Chama cha NCCR Mageuzi kinafanya mkutano wake mkuu leo jijini Dar es Salaam, ambapo ajenda kuu ni kuwapata wagombea wake wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Zanzibar. Katika mkutano huo pia chama cha NCCR Mageuzi kinatarajiwa kubainisha ilani yake ya uchaguzi kuelekea Oktoba mwaka huu. Mbali na makada wa NCCR Mageuzi, mkutano huo pia ambao unaongozwa na mwenyekiti wake James Mbatia umehudhuriwa pia na wageni mbalimbali akiwemo naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Sisti Nyahoza, ambapo baadhi ya wageni walipewa nafasi ya kuzungumza na wajumbe hawa wa mkutano mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi unaoendelea Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo tunaye mwenzetu Sheila Mkumba ambaye anafuatilia yanayojiri katika eneo hilo la Diamond Jubilee. Sheila, tueleze, tumeona watu mbalimbali wamealikwa, wamezungumza. Ujumbe mkuu hasa unaojitokeza katika mkutano huu wa NCCR Mageuzi ni upi?
Asante sana Raymond. Katika mkutano huu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi, ambao ajenda yao kubwa ambayo itabebwa siku ya leo ni ya uchaguzi, lakini baadhi ya viongozi mbalimbali wa taasisi pia wamealikwa katika mkutano huu, na miongoni mwa mada kuu ama ujumbe mkubwa ambao wameutoa kwa chama hicho ni kuhakikisha wale ambao wanawachagua kwa siku ya leo wanaenda kuwakilisha vyema chama chao, lakini pia wanazingatia maadili, kufata taratibu za kisheria na kujiepusha na vitendo vya rushwa.
Sasa hivi wapo kwenye mapumziko kwa maana mkutano wenyewe, lakini je, imeshabainishwa ni wagombea wapi ambao wanaingia kwenye kinyang'anyiro hicho katika mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na mwenyekiti ni kwamba mpaka sasa wagombea ambao watapigiwa kura hapa kwa siku ya leo ni wanne ambao walijitokeza na kuchukua fomu. Kwa upande wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fomu zilichukuliwa na watu watatu ambaye ni Jeremia Maganja, Peterson Mushenyera na Abubakari Juma. Lakini kwa upande wa Rais wa Zanzibar, fomu ilichukuliwa na mtu mmoja tu ambaye ndo atapigiwa kura siku ya leo, naye ni Haji Hamis.